My personal portion. Unajitabiria na inakuwa hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. For you to live long life, for me to live long life, mchango wangu unahitajika kama kitu kingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maombi yale bishop anakuombea, maombi yale reverend anakuombea, na maombi yale anakuombea, na yale unaoombewa, najua prayer partners haitoshi. Wewe binafsi mama, hata bila maombi ya fulani, long life is my portion. That is the only way you can kick the devil out of your body. Hebu tusimame kwa miguu yetu. Tusimame kwa miguu yetu. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, analinda, analinda Bwana, analinda, analinda Bwana, analinda, analinda Bwana, analinda, analinda Bwana. Ni wa kweli, ni wa kweli Bwana, ni wa kweli, ni wa kweli Bwana, ni wa kweli, ni wa kweli Bwana, ni wa kweli, ni wa kweli Bwana. Ngao yetu, ngao yetu Bwana, ngao yetu, ngao yetu Bwana, ngao yetu, ngao yetu Bwana, ngao yetu, ngao yetu Bwana. Bariki, abariki Bwana, abariki, abariki Bwana, abariki, abariki Bwana, abariki, abariki Bwana. Na tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Msana Kondoo milele hata milele. Na tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Msana Kondoo milele hata milele. Na nimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Nimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Nasema nimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Nimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Niangaziwe, niangaziwe, naona maajabu Bwana akiangaza. Niangaziwe, niangaziwe, naona maajabu Bwana akiangaza. Na unidumishe, unidumishe, naona maajabu Bwana akidumisha. Unidumishe, unidumishe, naona maajabu Bwana akidumisha. Na unikomboe, unikomboe, naona maajabu Bwana akikomboa. Unikomboe, unikomboe, naona maajabu Bwana akikomboa. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ninasema ni asante, ni kwa sababu ya watumishi wako mchana wa leo. Bwana wa mabwana, wameketi mbele ya meza yako, tumelisikiliza neno lako. E Mungu wa mbinguni, jambo moja ninalo.
Ishi maisha marefu likazalike mioyoni mwetu, ili kila mmoja akajitabirie kuishi maisha marefu, akajione akiishi maisha marefu, na si kwa sababu ya jambo liwalo lolote, ni kwamba tukaishi maisha marefu tukiutangaza wema wako na ukuu wako. Bwana wangu na Mungu wangu, watumishi hawa waume kwa wake ninawaleta machoni pako mchana wa leo, wape kujitabiria maisha marefu, wape kuishi maisha marefu, wape kuona maisha marefu ndani ya maisha yao, ndani ya watoto wao, ndani ya waume zao, ndani ya kazi zao, ndani ya fedha zao, wape kuona maisha marefu katika jina la Yesu Kristo. Maisha marefu maishani mwao, maisha marefu ndani ya wazee wao, maisha marefu ndani ya watoto wao, maisha marefu ndani ya wajukuu wao, maisha marefu ndani ya ukoo wao, maisha marefu ndani ya wajomba zao, maisha marefu ndani ya chishangazi wao, maisha marefu ndani ya ukoo wao. Bwana wa mabwana, ninatangaza maisha marefu ndani ya maisha yao, ninatangaza maisha marefu ndani ya wazee wao, ninatangaza maisha marefu ndani ya watoto wao, ninatangaza maisha marefu ndani ya wajukuu zao, ninatangaza maisha marefu ndani ya wajomba zao. Bwana, kila ukoo unahitajika na wapendwa hawa, ninanena maisha marefu. Jinsi wanapokuona maisha marefu, wakawe na maisha marefu, wakasambaze maisha marefu ndani ya watoto wao kwa utukufu wa jina lako Bwana. Kama kuna jambo liwalo lolote ambalo linaweza kata maisha yao, ninalikataa na kulipinga katika jina la Yesu. Palilia maisha marefu, palilia maisha marefu miongoni mwa Bwana. Wanapolala wakaone maisha marefu, wanapotembea wakaone maisha marefu, popote pale wakaone maisha marefu. Bwana wa mabwana, ninaomba mbingu ikasimame na wao. Bwana wa mabwana, ukiwapa kujua ni wewe mkombozi wao, ni wewe mtetezi wao, ni wewe uliyetuleta ndani ya dunia hii, na tunatoka ndani ya dunia hii wakati Bwana utapenda. Hatutoki ndani ya dunia hii kwa mpango wa shetani, hatutoki ndani ya dunia hii kwa mpango wa wanadamu, waganga na wachawi na waroho wote wanaopanga kukata maisha yetu, tunakataa na kupinga katika jina la Yesu. Ponga mipepo yote, ponga nyama zote katika jina la Yesu. Kila roho kutoka kuzimu iliye kinyume cha kukata maisha ya kila mmoja, pinga sasa, haribu sasa katika jina la Yesu. Vunja ngome zote, vunja maisha yote, vunja kila kifo, vunja laana zote katika jina la Yesu. Nena maisha marefu juu ya kila mmoja Bwana, anapofungua kinywa chake siku baada ya siku, akajitangazie maisha marefu, akatangazie watoto wake maisha marefu. Bwana wa mabwana, mipango shetani aliye nayo kukata masomo ya watoto ili wasifikie ndoto yao, tunakataa na kupinga katika jina la Yesu. Tukiamini kila mtoto masomo yake haitakatikia njia, masomo yake itaendelea na kila mtoto atastawi kwa utukufu wa jina lako Bwana wa Bwana. Asante Bwana kwa maisha marefu, achilia maisha marefu ndani ya maisha yetu, achilia maisha marefu, achilia maisha marefu ndani ya wazee, achilia maisha marefu ndani ya wamama, achilia maisha marefu ndani ya vijana. Bwana mabwana, tumechoka na tumekataa tabia inaendelea ulimwenguni, watoto wadogo, vijana wa kiume na wadogo kuzikwa na kuacha wazee wakiendelea. Tunakataa vifo vya mapema katika jina la Yesu. Tunakataa vifo vya mapema katika jina la Yesu. Bwana wangu na Mungu wangu, tunakataa na vijana wetu, tunakataa na wasichana wetu, tunakataa na wamama wetu, tunakataa na wazee wetu. Kila tabia ya kifo cha mapema tunaifutilia mbali katika jina la Yesu. Kila kifo ambacho kinasababishwa na wanadamu tunakataa katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana, tunaomba maisha marefu, maisha marefu, maana wewe ni wa milele. Bwana wa mabwana, tupatie kuanza kuonja umilele ndani ya dunia hii. Tunapokaa dunia hii tukiwa na wingi wa miaka, Bwana, tunaendelea kujiandaa kwa ajili ya maisha milele na milele. Bwana wa mabwana, mwanadamu awaye yoyote, mwanaume kwa mwanaume anayetumiwa na shetani kukata maisha ya watu wako kabla haijafika, tunakataa, tunapinga katika jina la Yesu. Kila tabia ya kifo cha mapema tunakataa na kupinga katika jina la Yesu. Kila mishale inayoruka kinyume cha maisha tunaivunja vunja katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana.
Lolote ambaye shetani anatumia kuwinda kila mmoja tuliye naye mahala hapa, kuwinda kila mmoja ambaye hatuko mahali naye hapa, ambaye anahitajika naye, kila mawindo ya kipepo tunayakataa na kuyapinga katika jina
Jina la Yesu Kristo.
Bwana wa Bwana. Maisha marefu ikawa ni sehemu yetu, maisha marefu ikawa ni sehemu ya watu wetu, maisha marefu ikawa ni juu ya kila mpendwa wetu na mtu yeyote anayeitanishwa nasi na ukoo wetu wote. Bwana, tunawatabiria maisha marefu katika jina la Yesu. Hatutakufa mbali tutaishi, na tutaishi tu kama kawaida. Tutaishi tukiutangaza wema wako, tukiutangaza uzuri wako, tukiutangaza wokovu wako, tukiutangaza uzima wako. Bwana Yesu, tutajirishe na miaka. Bwana Yesu, mimina miaka ya kutosha maishani mwa kila mmoja, mimina siku za kutosha maishani mwa kila mmoja. Mungu wangu na Bwana wangu, hakika dunia hii itakapoondoka, kama ni mapenzi yako Bwana Yesu, utukute tukiwa hai, utubadilishe twende nawe mbinguni. Bwana, mapenzi yako yaliyo mema ikatendeke. Kusiwe kuna mganga wala mchawi, mtu awaye yoyote atakayekatiza maisha yetu, atakayekatiza maisha ya mpendwa wetu. Adhuhuri ya leo tunakataa, tunapinga katika jina la Yesu. Kila magonjwa na maradhi yote ya kipepo inayoelekezwa maishani mwetu kuleta wasiwasi na maisha, magonjwa na maradhi yote tunayang'oa pamoja na mizizi yake katika jina la Yesu wa huruma, Yesu wa msalaba, ulishinda kifo, nasi tunashinda kifo. Ulishinda mauti, nasi tunashinda mauti. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu. Hiyo imani ya kila mmoja aliye naye ndani yako Bwana, imani hiyo ikabadilike, imani hiyo ikaongezeke, imani hiyo ikadhibitike, imani hiyo ikawe established kwa utukufu wa jina lako. Funika wapendwa hawa kwa damu ya Yesu, nikiomba Mungu wangu na Bwana wangu, kama kuna balaa iwayo yote sirini, kama kuna mikosi yote iliyo sirini inaelekezwa kinyume cha wapendwa hao, ninachukua nguvu na mamlaka ndani ya damu ya Yesu na ninaharibu mikakati yote ya shetani ambaye ni kinyume chao katika jina la Yesu. Shetani hauna mamlaka, hauna ruhusa kwa njia ya uganga, kwa njia ya urogi, kwa njia ya mazinga homwe, kwa njia ya majini, hauna ruhusa, hauna mamlaka kukaribia boma zao, kukaribia watoto wao, kukaribia wajukuu wao, kukaribia biashara zao, kukaribia fedha zao, kukaribia maisha yao. Ninakukemea, ninakuharibu katika jina la Yesu.
Orama
Kila kifo ulichosababisha ndani ya biashara ya kila mmoja, ninafufua hiyo biashara katika jina la Yesu.
Uyama
Kila ufukara na upungufu ulioachilia katika ya wapendwa hao, tunauteka nyara sasa, tunaukanyaga kanyaga katika jina la Yesu.
Kristo.
Hiyo roho ya kutoomba ambayo umesukuma maishani mwetu, tunainyanyua pamoja na mizizi yake katika jina la Yesu. Kila mmoja wetu mchana wa leo na kuendelea atakuwa hai kwa maeneo ya maombi, atakuwa hai kwa maombi ya kufunga na kuomba, atakuwa hai kwa upendo wa Mungu, atakuwa hai kwa upole na utiifu, na matunda yote na tunda la Roho Mtakatifu litafufuka katika jina la Yesu. Kiu cha kulisoma neno lako kitafufuka upya, kiu cha maombi kitafufuka upya katika jina la Yesu.
Yesu Kristo.
Mwokozi wa ajabu, ni asante, maana hawa ni watumishi wako na hawa ndio uliopenda wasikie kuhusu agano la kuishi maisha marefu.
Oh yes, Lord. Bravo. Kalabo. Oh yes.
Kama kuna jambo liwalo lolote ambalo lingesababisha maisha yetu ikatike kabla wakati wote, kwa imani moja, kwa lengo moja, kama waume kwa wake, kama watumishi katika siku juu juu ndani ya kanisa la Holy Spirit Fire Deliverance Ministry, roho hiyo tunaikataa na kuipinga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Tunajitumbukiza ndani ya damu ya Yesu, maana ndani ya damu ya Yesu kuna uzima, tena uzima wa milele.
Oh yes, Lord. Ndio Bwana. Oh yes.
Ndani ya damu ya Yesu Kuna ulinzi, tena ulinzi wa kudumu. Pokea sifa, pokea shukurani kwa ajili ya kila mmoja wetu. Bwana ukahimidiwe.